It's Monday already, ladies and gentlemen, kutoka Wasafi TV. Allow me to present to you our Man Crush Monday for the week, and this goes to JB.
Tunaingiza hela benki, au sio bosi?
Ya, tena kwa riba kubwa. Maisha bwana. Mtu akiwa na njaa anaweza kuuza kitu chochote ili mradi apate chakula. Ngoja tusubiri njaa ingie.
Kabla tujamfahamu kama JB, anafahamika kwa jina lake halisi Jacob Stephen, lakini JB ndo star name yake ya kutafutia ugali. Ni mwigizaji, director, producer kutoka kiwanda cha filamu Tanzania, yani Bongo Movie. Ni miongoni mwa watu wenye majina makubwa mno kwenye tasnia ya filamu nchini, na ni kutokana na kazi zake bora za uigizaji. Cause as we all know, JB ametengeneza filamu nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kwenye tasnia ya filamu nchini, and it all began way back mwaka 1997 alipojiunga na kundi la 4 for You iliyokuwa ikiwaunganisha waigizaji wanne, ambalo alishawishiwa kujoin kundi hilo na rafiki yake kipenzi Richie Richie, ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie, kutokana na kutambua kipaji chake cha uigizaji, and that's when it all began. JB alianza kufanya maigizo tofauti tofauti, but the official breakthrough ya JB ilikuwa mwaka 2003 alipoamua kugeukia upande wa filamu, na kwa mara ya kwanza aliigiza kwenye filamu ya Masaa 24, and after that the rest is history. Alikuwa akionekana kwenye filamu nyingi zaidi huku akijizolea umaarufu mkubwa every now and then. Lakini JB alitambua mapungufu kwenye industry ya filamu kwa haraka sana, hivyo akaamua kuanzisha kampuni yake ya Jerusalem mwaka 2005 ili kuweza kusupport na kuweza kupush industry ya filamu mbali zaidi. Japo alipata changamoto za hapa na pale hadi kufanikiwa kusimamisha kampuni hiyo, but he finally made it na hata kurelease filamu kadhaa kupitia kampuni hiyo. Speaking of filamu kama Agano la Urithi, Stranger, Swahiba, My Fiance, Born Again na zingine nyingi.
Hapa na saini vipi? Mama yake hapa bado sijaelewa.
We kipofu huoni?
Nimefanya kazi siku 5.
Nimeshasema nakata debe moja kwa kila mshahara wa mtu. Hebu niache bana.
Lakini bosi, mimi sijashiriki kwenye wizi. Yaani wizi unaozungumzia mimi sikushiriki kabisa bosi.
Hivi wewe, ngoja kuulize swali moja. Wewe ukuwepo kwenye gari? Ukuwepo kwenye gari?
Ndio mimi nilikuwepo.
Sasa unachokasirika, unachokataa nini kitu gani? Hivi wewe mimi nakupa kila kitu, nakupa kazi, nakupa hela, nakupa malazi, mi babako.
Hapana, mimi sikumaanisha kwamba ni baba yangu. Mbona mimi baba ninaye?
Kwa hiyo nenda basi mwambie akupe kazi na akupe mahali pa kulala kama unaye baba.
It's safe to say JB ni miongoni mwa best film actors kutoka Tanzania, na hata back mwaka 2008 alifanikiwa kuchukua tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, kwa sababu hata leo ukiingia katika soko la filamu zilizo juu huwezi kukosa filamu ya JB, na vijana wengi wamekuwa wakimtazama yeye as a role model na kutamani kufika alipofika JB or even more. For over 13 years amekuwepo kwenye tasnia ya filamu na kuleta mafanikio makubwa, na ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuprove wrong baadhi ya watu walikuwa wakichukulia industry ya filamu kama uhuni and stuff like that. He created trust kwa Watanzania na kuhakikisha tasnia ya filamu nchini haipotezi thamani yake. We appreciate na tunatambua mchango wa JB kwenye industry ya filamu nchini, and as usual we do expect more kutoka kwa JB, and that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.